Okay guys, mambo vipi? Upo poa kabisa, na kama hujapoa basi Mwenyezi Mungu akujalie uwe na afya njema kabisa. Kwa kitu cha kwanza kabisa basi subscribe channel yetu hii ya Delta Swahili ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata mafunzo yale maridhawa kabisa ambayo yanakufundisha kuhusiana na network marketing na fursa za pesa mtandaoni. Sasa siku ya leo tunaendelea na masterclass with the best mentors part 2. Tunaendelea na kipengele kingine kabisa. Siku ya leo tutajifunza mbinu na faida za affiliate marketing, mbinu za kufanikiwa, kwamba ukijoin katika affiliate marketing ufanye nini ili ufanikiwe, lakini affiliate marketing ina faida zipi? Kwa hiyo tutajifunza hapa tukiwa na best mentors kama kawaida yetu, then kila mtu aweze kufanikiwa, aweze kufika sehemu salama, inahitaji mafunzo. So get ready kujifunza, na ukijifunza basi kafanyie kazi vile ambavyo umejifunza. So it's me Mentor Zenobizi here. So waweza wasiliana na mimi kwa namba ya simu unayoiona kwenye video hapo. So acha nisiwe mwongeaji sana, tukasikilize faida za affiliate marketing. Tumsikize Mentor SirdunTz akielezea jinsi ya kuweza, akielezea faida za affiliate marketing. Yes, welcome.
Okay, kwa siku ya leo nataka nikuelekeza hapa faida za affiliate marketing ukilinganisha na investment. Kwanza kabisa, affiliate marketing kujiunga mtaji wake ni kidogo sana, 11,000, 12,000, 13,000. Ila ukija kuangalia kwa upande wa investment, mitaji yake ni mikubwa sana, kuanzia 50,000, 100,000, 200,000 kwenda juu. So unajua kuangalia kwa upande wa kujoin tu mtaji wa affiliate marketing ni mdogo sana. Kwa hiyo tufocus sana kwenye affiliate marketing. Pia kuangalia kitu kingine kwa upande wa affiliate marketing, upande wa kutoa pesa. Upande wa kutoa pesa ni vyepesi sana kwa upande wa affiliate marketing. Unatoa pesa yako unaipata kwa muda huo huo. Ila ukija kuangalia kwa upande wa investment, ukishatoa pesa yako unatumia muda mrefu sana kuipata. Sio uanze kufanya manini mambo mengi sana na consult pale. Ukija kuangalia kwenye upande wa investment, kuibiwa au kupigwa ni vyepesi sana kuliko kwenye affiliate marketing. Affiliate marketing kwenye upande wa kutoa pesa ni vyepesi sana. Then hata kumpata mtu kwenye affiliate marketing ni rahisi mno kwa sababu mtu anapata pesa kupitia kwenye kuangalia video, kujibu maswali, yes, haya maswala ya odds, kubeti. Ila kwenye upande wa investment hizo issues zote hazipo, wana focus kwenye kuweka pesa tu. Kwa hiyo kwa kuangalia sasa hapo kwenye affiliate marketing ipo na faida kubwa sana kuliko investment. Tuweke nguvu sana kwenye affiliate marketing.
Yes, na baada ya kuweza kusikiliza faida za affiliate marketing, sasa twende tukasikilize mbinu za kuweza kufanikiwa katika affiliate marketing. So naomba tuanze na Mentor Satetemu. Yes, tuanze na Mentor Kulex na baada ya Mentor Kulex atakuja Mentor Satetemu. Okay, Kulex, welcome.
Naitwa Mentor Kulex, nipo hapo kukuelekeza mbinu tatu muhimu sana za kuweza kufanikiwa kwenye biashara hii ya network marketing. Biashara hii ya network marketing, ili uweze kufanikiwa, mbinu ya kwanza kabisa ni kukubali kujifunza. Lazima ukubali kufundishwa. Utakapoingia kama mgeni, basi ni lazima ujifunze kupitia kwa watu waliofanikiwa. Huyu anafanyaje, huyu anafanyaje, huyu anafanyaje. Sikiliza, fuata maelekezo yale ambayo utakuwa unapewa. Hiyo ndo mbinu ya kwanza kabisa ya kuweza kufanikiwa. Mbinu ya pili ni kutangaza biashara yako. Tunajua kabisa biashara yoyote ni matangazo. Kwa hiyo lazima utangaze biashara yako ili watu waweze kuifahamu. Utaitangaza wapi? Hii ni biashara ya mtandaoni. Kwa hiyo utaitangaza Facebook, utaitangaza YouTube, utaitangaza Instagram, utaitangaza TikTok, utaitangaza WhatsApp. Kote huko pia utafanya matangazo ili uweze kupata kuwafikia watu wengi kabisa, uweze kufanikiwa katika biashara yako hii ya network marketing. Mbinu namba tatu, lazima ukishajifunza na kuelewa, lazima uwe tayari kuwafundisha watu wengine. Wewe ukishajifunza ukaelewa, uwe tayari kuwafundisha watu wengine, kwa sababu tulisema kuna njia kama kuna earning level 3, level 1, level 2, level 3. Sasa zile level 2 na level 3 utazipataje? Wewe utakapofundisha watu wakaelewa vizuri kabisa na wao wakawa wanafanya kazi kama ambavyo wewe unafanya, basi itakusaidia wewe kupata zile level 2, level 3, level 4 na kuendelea. So mimi naitwa Mentor Kulex. Chukua namba yangu hapo juu, ni cheki nikuelekeze vizuri kabisa, nikufundishe vizuri jinsi ambavyo wewe utaweza kufanikiwa kwenye hii network marketing, nikupe na mbinu hizi nyingine nyingine na ili wewe uweze kufanikiwa. Asante sana.
Okay, nadhani nimemsikia vizuri sana Mentor Kulex. Twende tuendelee, msikize Mentor Satetemu akizungumzia mbinu, akiendelea kuzungumzia mbinu za kufanikiwa katika affiliate marketing.
Ni Mentor Satetemu hapa, tunaendelea na maelekezo ya namna, njia au mbinu za kufanikiwa katika affiliate marketing. Okay? Mbinu nyingine inabidi uwe unafanya kazi kwa bidii, yani inafaa uwe hard worker, yani ufanye kazi kwa bidii, kwa sababu tunajua yani ili uweze kufanya kitu chochote kile ambacho unataka ufanye ufanikiwe, hauwezi ukafanikiwa kwa mzembe. Yani kazi unafanya kivivu, huwezi ukafanikiwa. Na kazi tunaoifanya hapa ni kuposti Katika hizi media mbalimbali, yani katika social media mbalimbali, umeposti Instagram, umeposti WhatsApp, umeposti wapi, umeposti wapi. Kwa hiyo ukiwa unafanya kazi kwa bidii unakuwa hard work, yani unapambana, yani muda wote unahangaika, umeposti huku, umeposti huku, umeposti huku, yani bila kuchoka. Hiyo ni rahisi sana ya kufanikiwa. Lakini ukifeli kwa kufanya kazi kwa bidii, yani kufanikiwa na kwenyewe itakuwa ngumu. Na mbinu nyingine ya kuweza kusaidia kufanikiwa, inafaa uwe consistency. Consistency, yani consistency inaenda pamoja na kuwa patient na kutokukata tamaa. Sasa consistency maana yake, yani consistency unapokuwa kama unaposti, yani kama unaamua unaposti Instagram au Facebook au WhatsApp, popote pa social media yote ambayo unaposti, inabidi unaposti kila siku. Yani kama unaposti Jumatatu, Jumanne mpaka Jumapili na next week hivyo hivyo. So unaposti Jumatatu, unakuja kuposti tena Jumapili. Yani hapo manake haupo consistency. Manake business kama unaitangaza hawatoona watu, kwa sababu kama unatangaza ili waone watu, lazima utangaze kila siku, kwa sababu kila mtu ana muda wake ambao atapita aweze kuona kile ambacho wewe umeposti. Hiyo ndo consistency. Manake unabidi ufanye kitu bila kukiacha. Yani ukishindwa kuwa consistency na yenyewe inakuwa ngumu, kwa sababu itafika hatua watu hawataelewa unaposti nini. So na hii ili uweze kupata kuunga watu, lazima uwe unaweza kuonyesha kwamba unaposti kitu gani. Vile vile natakiwa uwe patient na vile vile usikate tamaa. Patient maana yake ukuwe na uvumilivu. So yani umeona changamoto kidogo tayari umesha give up. Yani hakuna dunia nzima kitu ambacho utafanikiwa kama ukiwa hauna uvumilivu. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo lazima uwe navyo. The moment umeposti wiki nzima hujapata mtu, endelea kuvumilia. Next week usikute ndio siku ambayo unaenda kupata watu alafu una give up. Kwa hiyo unatakiwa uwe patient, uwe mvumilivu vile vile, usio unakata tamaa, usikate tamaa katika network marketing. Yaani ufanikiwa katika network marketing kwa mtu ukata tamaa, yani huwezi ukafanikiwa, kwa sababu the moment utakata tamaa ndio the moment mafanikio huwaga yanakuja. Thank you, thank you.
Okay guys, nadhani tuko sawa na tumewaelewa vizuri mamenta wote walichokizungumza. So issue ya kwanza, kama uko interested, wasiliana na mentor yoyote kupitia namba ya simu ambayo unaiona wakati akizungumza. Chukua namba yake ya simu, basi mcheki WhatsApp. Hata mimi ni cheki WhatsApp au Kulex au SirdunTz au Satetemo, mcheki WhatsApp. Next session tutakuwa na mentor mwingine ataongezeka kwenye masterclass. So kuwa tayari.